Timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliendeleza makali yake katika mandhari sawa ya Kenya School of Monetary Studies, huku kocha Francis Kimanzi na kitengo cha kiufundi kijaribu kutoa tabasamu za ice cream kuhusiana na kutokuwepo kwa wachezaji wanaosakata soka na ligi za Uropa. Kinyume na jinsi Kimanzi huzindua kikosi chake, wakati huu amebadili mbinu na kuacha wengi kubashiri bashiri tu pasi na kupata jibu kamili.
Hawa wachezaji wamekuwa pamoja.
Huenda ni mikakati ya kuhimili jinamizi la uhusiano wema kwa shirikisho.
Kuna umuhimu kikosi nimeshasoma na hakuna mabadiliko, hakuna kikosi ingine utasikia nikisoma ati nikisema hawa ni wale wako best hapa na team, na kama mnatarajia kila siku kusikia jina za mchezaji ambaye anacheza mchezo wake wa kulipwa nje na sio wa hapa, hiyo wakati nitabadilisha mambo yangu, nitasoma hiyo kikosi siku ya game peke yake.
Duru zimeeleza KTN kwamba wachezaji waliotaka Francis Kimanzi kutoka bara Uropa wametumiwa tiketi za ndege, huku Kimanzi akikosesha usingizi na kutokuwepo kwa Arnold Origi na nahodha wake Dennis Oliech, japo alijaribu kuficha haya katika kikao cha leo. Uso ulionekana kukatika maini.
Pita njia moja kila wakati, mara mingi kidogo hiyo njia moja inakuwa na mazoea. Sasa tutabadilisha pia sisi mwenendo kidogo tuone.
Aidha, kuna baadhi ya wachezaji waliopata majeraha madogo baada ya kumalizika kwa mkondo wa kwanza wa ligi kuu, japo si jambo linalomkosesha usingizi kocha Francis Kimanzi na wenzake wa kiufundi.
Si majeraha ya kutishia wachezaji kwenye mechi ambayo tunaitarajia baada ya wiki moja na nusu sasa, lakini majeraha ambayo ni majeraha ya kawaida kwa mchezo wa miguu.
Harambee Stars itakuwa mwenyeji wa Flames ya Malawi, huku ikipania kulipiza kisasi baada ya kuduaza mabao 2-0 walipokutana mwaka jana katika dimba la CECAFA nchini Tanzania. Mchuano huo utasakatwa katika uga uliokarabatiwa wa Moi Sports Center Kasarani tarehe 2 mwezi ujao. Hassan Jumaaa, KTN Michezo.